Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako na Pastor Myamba, na kuna mtu mmoja Roho wa Bwana anataka kumsemesha wakati huu, na nitasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 14, nitaanza kusoma ule mstari wa 10, pale ambapo wana wa Israeli waliruhusiwa halafu waondoke. Walipoanza tu kuondoka, walipofika bahari ya Shamu, ghafla wakaona jeshi la Farao na magari yake na farasi wake na wanajeshi wakisogelea wakiwakabili. Sasa nataka tusikie kile Mungu anachokisema kwa wana wa Israeli ambacho anataka kusema na mtu mmoja wakati huu. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14, nitaanza mstari wa 10. Hata Farao alipowakaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, wa Misri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hakukuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tuje jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri, Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waende mbele. Angalia, tunaona hapa Biblia inaeleza picha halisi ilivyokuwa. Wana wa Israeli hawakunungunika tu, kulikuwa kuna kukabiliana. Tunaona ya kwamba upande wa kulia, kushoto kuna milima, mbele kuna bahari, nyuma linakuja jeshi la Farao. Wanamwangalia Musa, wanamwambia Musa, tukiliangalia jeshi la Farao linalokuja nyuma, tukiangalia bahari iliyo mbele yetu, tunaona hapa tuliposimama ndipo yatakapokuwa makaburi yetu. Wakamnungunikia, wakamwambia Musa, kwa nini umeturuhusu tuje tuzikwe hapa? Kwa nini usingetuacha? Ni bora tungezikwa kwa heshima tulivyokuwa Misri. Akasema hata tulipokuwa watumwa tukifa tulikuwa tutupwi, tulikuwa tunazikwa kwa heshima kama binadamu. Kwa nini hukutuacha tuzikwe kule? Uje umetuleta mpaka hapa, hatuna msaada wowote. Mbele kuna bahari, nyuma kuna jeshi la Farao lenye hasira kali na magari ya nguvu yanakuja. Hivi niambie, tunafanyaje? Wakamnungunikia Musa. Musa akamgeukia Mungu. Mungu akamwambia akasema, sikieni, hao mnaowaona leo, kinywa cha Musa kinaongea hapo, hao mnaowaona leo hamtawaona milele. Nasikia ndani yangu kusema hayo madeni unayoyaona leo hutayaona milele. Labda kama unapitia afya ngumu, hayo magonjwa unayoyaona leo hutayaona milele. Yamkini unapitia changamoto kwenye ndoa, hiyo changamoto unayoiona leo hutaiona milele. Yamkini unapitia kwenye hofu, hiyo hofu unayoiona leo hautaiona milele. Mungu akamwambia Musa akasema, mnalia nini? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Kumbuka mbele kuna bahari, anawaambia wasonge mbele. Sikia nikwambie, mahali unapoona pana shida, Bwana anasema usonge mbele. Mahali unapoona unaenda kuangamia, unaenda kuzamishwa kwenye maji, Bwana anasema usonge mbele, kwa maana kuna mpango wa kukutengenezea njia mahali ambapo pana maji. Biblia inasema akapatengeneza pakawa nchi kavu, akapita. Mungu anataka kukutengenezea mahali penye bahari yako, upite mahali hapo, patakuwa na Njia kavu, patakuwa na nchi kavu ambayo utapita. Bahari yako mbele yako inaweza ikawa ni magonjwa yako. Bahari mbele yako inaweza ikawa ni dhiki ulio nayo. Bahari mbele yako inaweza ikawa ni hofu ulio nayo, au mateso ya wayo yoyote yaliyo ndani yako, ni bahari iliyo mbele yako. Bwana anasema usiwe na wasiwasi, songa mbele, usiogope. Songa mbele, usiogope. Hili ni neno la kinabii linaloachiliwa ndani ya maisha yako. Wewe unayenisikia wakati huu, hali unayoipitia, songa mbele, usiogope. Wana wa Israeli waliona bahari lakini hawakumjua waliye naye. Waliona bahari lakini hawakumuona waliye naye. Na wewe yamkini unayaona madeni lakini humjui ama hujamuona uliye naye, ya kwamba anakuangalia wakati huu. Wakati wewe una madeni bado uko kwenye kitanga cha mikono yake. Wakati wewe unapitia magonjwa unadhani unakufa, kumbe umechorwa kwenye kitanga cha mikono yake. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko jaribu linaloendelea mbele yako. Songa mbele, usiogope. Ni wakati ulioamriwa. Ni ujumbe wa mtu mmoja ambaye anaenda kuinuliwa roho yake kwa upya, anaenda kupewa ujasiri utokanao na neno la Kristo ya kwamba songa mbele. Biblia inasema ya kwamba Bwana akitaka kumuokoa mtu hulituma neno, na muda huu ambao Bwana amewachilia ibada hii ya wakati ulioamriwa, amelituma neno ya kwamba usiogope, songa mbele. Unachokiona mbele yako hutakiona milele. Songa mbele, jitie nguvu, usikate tamaa, usilie ukageuka nyuma, ukaanza kuujutia wokovu, ukadhani ya kwamba wokovu umekuleta kwenye shida. Kama wana wa Israeli walijutia wokovu, walikombolewa alafu wakatamani kurudi walikorudi, walikokuwa, wakadhani ya kwamba ndiko kwenye usalama, na yamkini na wewe ujutia wokovu. Songa mbele, unachokiona mbele yako hautakiona tena. Kama ni ujumbe wako, nataka niombe kwa ajili yako. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ujumbe wa wakati ulioamriwa kwa ajili ya mtoto wako huyu. Roho Bwana, asante kwa maana we Mungu ni roho, huchunguza mioyo ya watu na kujua haja zao. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa maana unaenda kuachilia neema kwa yule uliyemkusudia wakati huu, ya kwamba asonge mbele. Hiyo vita anayoipitia, e Bwana, ninaomba ukutane nayo. E Mungu uliye hai, ninaomba wewe ukampiganie yeye, akakae kimya, kama vile ambavyo umesema kwa wana wa Israeli ya kwamba wewe utawapigania nao watakaa kimya. Umesema wewe Bwana utawapigania ninyi nanyi mtakaa kimya. Roho Bwana, ninaomba umpiganie mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu. Jambo lililomkatisha tamaa, hofu iliyomshikilia, wasiwasi na mashaka aliyomshikilia, maumivu yaliyomshikilia, akakae kimya na wewe Bwana ukampiganie. Ninakualika e Bwana kwenye maisha ya mtoto wako huyu, ninakualika kama kuhani ulionipa mtoto wako huyu niweze kumlea kama kuhani, kama nabii wa mataifa, na kwa ajili yake Bwana ninatangaza, Roho Bwana, ninaomba neema yako e Bwana iende ikaachiliwe na imkute mtoto wako huyu akakae kimya, na we Bwana ukatende, umuonyeshe njia mahali pasipo na njia, umpiganie mahali ambapo amekata tamaa, ukamwonekanie e Bwana. Ninasimama wakati huu kama Musa niliyeshika fimbo ya neno lako ambayo ninaiachilia kwenye maisha ya mtoto wako huyu, na bahari iliyomzuia asipite inakauka. E Bwana, ninaomba neema yako sasa inatosha, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ikiwa ndani yako unaona huu ujumbe ni wa kwako na ibada hii ya wakati ulioamriwa ilikuwa inakuhusu wewe, basi utashika sadaka yako njema, utamwambia Bwana, sitaogopa, mimi nitakaa kimya, wewe utanipigania. Hii ni sadaka yangu ya kusonga mbele. Bwana atakupa neema ya kusonga mbele. Utaona tu Mungu atakavyokufungulia milango, utaona ile neema ya kusonga mbele. Bwana kutie nguvu katika jina la Yesu, ukasonge mbele. Usiogope na wala usiangalie mazingira ukakata tamaa ukadhani ya kwamba utakufa maskini. No, wewe ni tajiri, bali songa mbele.
Usione ya kwamba kama utaaibika hivi, hiyo aibu haitakukuta wewe. Songa mbele, Bwana utakaa kimya, Bwana atakupigania wewe. Utakaa kimya, lakini unatakiwa usonge mbele. Bwana akutie nguvu, na hiyo sadaka utakayoachilia ya kusonga mbele kutie nguvu, usonge mbele kweli kweli. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Basi utaachilia sadaka yako ya kusonga mbele katika ibada ya wakati ulioamriwa, utaiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.